Naam, swali lingine linasema asalamu alaikum, naomba kuuliza swali. Mimi nimeolewa na mume ambaye kafiwa na mke wake mwaka sasa, lakini kila tunachofanya anasema mke wangu alikuwa anafanya hivi mpaka tendo la ndoa kitandani, anasema mke wangu alikuwa akifanya hivi, akipenda hivi, staili hii, ananipa wakati mgumu nikiwa kama mwanamke. Je, hukumu yake ni nini? Huyu mwanamume mwenyewe hajafahamu, kwa sababu mwanamume hatakiwi awe hivyo. Mwanamume hata kama una wake wengi, inatakiwa kila mmoja umuoneshe yeye unampenda zaidi ili patikane utulivu. Ukienda kule ujifanye wewe unapenda zaidi, ukienda huku ujifanye unapenda zaidi, ukienda huku ndio unatakiwa. Yote haya kwa sababu kunatakiwa nini? Kupatikane utulivu katika baina ya mke na mume. Kwa hivyo huwezi tena kufanya kumwambia mke wako mtu ikawa kama yeye humjali, unamjali yule mwingine tu. Hivyo haitakiwi. Kwa hivyo huyu mwanamume kwanza mwenyewe atakiwa alifahamu hilo, vipi atakaa na mke wake. Mke siku zote unatakiwa utafute maneno ambayo kwamba atamfanya yeye atulie. Umefahamiana? Unatakiwa utulivu katika nyumba na aone kwamba yeye kweli huyu mume ananijali, huyu mume ananipenda. Asiwe tena pale unataja mambo ya nyumba nyingine, hairuhusiwi hilo. Kwa hivyo hilo halitakiwi, ndio maana imekatazwa katika hadithi, katika sharia, hata mtu kwa mfano kukaa ikawa unamuingilia mke mmoja katika chumba ambacho labda mwingine atakuwa anasikia, yote yamekatazwa hayo. Ndio maana anatakiwa uweke pahala mbalimbali au pahala pa faragha, haitakiwi kwamba muwe kwa pamoja, kila mmoja ajisikie kwamba ni mke. Sikwambii wewe sasa hivi ndio uko peke yako yani. Kwa hivyo huyu bwana anatakiwa afahamu hayo. Yeye mwenyewe ilikuwa hasa ndio mtu wa kuambiwa haya, si wewe. Maanake wewe ndio ambaye kwamba umejeruhiwa, lakini yeye ndio mwenye kujeruhi, mwenye kujeruhi ndio anatakiwa ajue haya. Kwa hivyo ni hivyo, ajue namna ya kuishi na mkewe. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.